Mazungumzo yetu ya leo yatakuwa ni kaifa a'budu Allaha wa ad'uhu, vipi nitamwabudu Mwenyezi Mungu na kumuomba. Tulio wengi katika Waislamu hatujui namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wala namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa leo tutaashiria vipengele muhimu vya namna gani wewe na mimi tutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika viongozi wakubwa na maimamu alayhimus salam, Sayyiduna Ali alayhi salam, anasema awwaluddini ma'rifatuhu, jambo la kwanza katika dini yako wewe Muislam ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haiwezekani wewe ukajiita ni muumini, ukajiita ni mtu ambaye unamwabudu Mwenyezi Mungu, wakati huo huo ukawa wewe humfahamu Mwenyezi Mungu, humtambui Mwenyezi Mungu anachokihitaji. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hivyo leo tutagusia vipengele muhimu vya namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumuomba. Kwa nini tunazungumza mada hii leo? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi wa kumwabudu sana Mwenyezi Mungu, ndio mwezi wa kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tujue namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na tujue namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min almuhimu jiddan an taltafita al-insanu ila anna alladhi yuriduhu Allahu ta'ala minna huwa an na'budahu kama yuhibbu huwa. Ni jambo la muhimu sana kama wanadamu sisi ni lazima tutambue ya kwamba ni mambo gani anayahitaji Mwenyezi Mungu kwetu. Yaani ni wajibu wako wewe kama Muislamu kutambua na kujua kwamba ni kitu gani anachokihitaji Mwenyezi Mungu kwako, kwa sababu yeye amekuumba, yeye anafahamu ya kwamba akikuleta katika ulimwengu huu wewe kama mwanadamu vitu gani utavihitaji. Hivyo akakuumba Mwenyezi Mungu na akakuwekea mahitaji yako. Sasa wewe ni juu yako kama Muislamu kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji nini kwako wewe kama mwanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji ufanye nini katika mamlaka yake. Sasa Mwenyezi Mungu anachokihitaji an na'budahu kama yuhibbu huwa, anahitaji tufanye ibada kama anavyopenda yeye. Wala fala yasihu an na'budahu kama yahillu lana, na wala haifai sisi kufanya ibada kama tunavyoona inafaa kwetu sisi. Yaani Mungu anahitaji tu akuone wewe unafanya ibada kama anavyopenda yeye, na wala hahitaji Mwenyezi Mungu akuone wewe unafanya ibada kama unavyotaka wewe. Sasa ni lazima wewe kama Muislamu utafute namna ya kufanya ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Lazima utafute njia nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda ya kufanya ibada wewe. Wewe kama Muislamu, kama hutohangaika kutafuta njia ya namna nzuri Ambayo anaipenda Mungu ya kufanya ibada, ukafanya ibada kwa kufuata watu wanavyofanya na wewe ukafanya ibada kwa namna ambayo unataka wewe kufanya ibada hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hayuko radhi na wewe, na hatimaye siku ya Kiyama utaambiwa wewe hukufanya ibada yoyote, japo wewe ulijiona katika ulimwengu ulikuwa unafanya ibada, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuhukumu kama vile mtu ambaye hajafanya ibada. Kwa hivyo ndugu zangu mnaotusikiliza, ni lazima tutambue na tutafute njia ya namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama anavyopenda yeye, na siyo njia ya kufanya ibada kama tunavyoamua sisi. Sasa wa min huna, mpaka hapa, indama nuridu an nuaddiya aya amalin ibadi, tunapohitaji sisi kama Waislamu, tunapotaka sisi kama Waislamu kutekeleza jambo lolote la kiibada, tunapohitaji sisi kama waumini kufanya jambo lolote la kiibada, min salatin au duain au ghairi dhalik, jambo ambalo yawezekana likawa ni sala au kufanya dua au lisilokuwa hilo, tunapohitaji kufanya jambo hilo, yajibu an yakuna lihadhihi alibada mustanidun fi alquran alkarim wa hadithi ahli albaiti alayhimus salam. Ni lazima liwe jambo hili la kiibada ambalo tunalolihitaji kulifanya kama anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tulitegemeze ama tuliegemeze katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Qur'an, na katika hadithi za Ahlul Baiti alayhimus salam. Hiyo ni lazima ufanye hivyo. Kama wewe Muislamu utafanya ibada yoyote, iwe ni swala au dua au chochote cha kiibada, lakini kikawa hakina mahusiano na Qur'an, kikawa hakina mahusiano na hadithi za Ahlul Bait, basi jambo hilo ama ibada hiyo ambayo unaifanya isiyokuwa na mahusiano na Qur'an, isiyokuwa na mahusiano na hadithi za Ahlul Bait alayhimus salam, ibada hiyo itakuwa si ibada, kwa sababu haina mahusiano na Mungu, haina mahusiano na watu wa Mungu. Hiyo ibada si ibada, haitokuwa ni ibada tena. Kwa hivyo ni lazima wewe na mimi tunaohimizwa kufanya ibada katika mwezi huu wa Ramadhani, ibada zetu ni lazima ziwe na mahusiano na Qur'an. Ibada zetu ni lazima ziwe na mahusiano na hadithi za Ahlul Bait. Kama unafanya ibada haina mahusiano na watu wa Mungu, yani Ahlul Bait, haina mahusiano na Qur'an, basi ibada hiyo haitokuwa ni ibada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utafanya, wa illa kana ma naqumu bihi min duni qima, na kama tutafanya ibada ambazo hazina mahusiano na Qur'an, hazina uhusiano na hadithi za Bwana Mtume, basi ma naqumu bihi min duni qima, zitakuwa hazina thamani kabisa ibada hizo. Wala yuqbala minna, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoweza kutukubalia ibada hizo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu na wale wote ambao wanafuatilia mafunzo haya mazuri wajitahidi sana kunakili vipengele hivi ya kwamba ni lazima matendo yetu ya kiibada yawe na mahusiano na Qur'an, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu, Yawe na mahusiano na wale watu aliowachagua Mungu kuja kusimamia kitabu hiki, ili basi haya tunayoyafanya ya kiibada yawe na thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mpaka hapa yatabayanu lana ahamiyatul ma'rifa wal ilm, mpaka hapa inatubainikia sisi umuhimu wa kuwa na maarifa ya kiibada na umuhimu wa kuwa na maarifa ya elimu. Yaani lazima wewe kama Muislamu uwe na maarifa ya kutosha juu ya ibada zako. Ni lazima wewe Muislamu uwe na maarifa makubwa ya elimu ya kiibada. Sasa wewe Muislamu kama huna maarifa ya kutosha kuhusiana na ibada zako, huna maarifa ya kutosha juu ya elimu inayohusu ibada zako, basi bila shaka ibada unazozifanya zitakuwa hazina thamani na wala Mwenyezi Mungu hawezi kuzikubali ibada hizo. Kinachotakiwa, yambaghi ala kulli wahidin minna an yatafaqaha fi dini Allahi azza wa jalla bilqadari alladhi yuhaqqiqu lahu alqudra ala alityan bilibadat ala wajhin sahih. Kinachotakiwa sasa kwa kila, ni lazima iwe kwa kila mmoja miongoni mwetu sisi, ayatafaqaha, aitafute elimu fi dini Llahi azza wa jalla, katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa kiasi ambacho kitamhakikishia mtu huyo uwezo wa kuleta matendo ya kiibada katika njia iliyo sahihi. Yani hii ni wajibu na ni lazima wewe kama Muislamu ujitahidi sana kuitafuta elimu ya dini, elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiasi ambacho kitakuhakikishia uhakika wa kuyaleta matendo yote ya kiibada katika njia iliyo sahihi. Yaani tunaposema watu waitafute elimu ya ibada, ya namna ya kufanya ibada, hatumaanishi ya kwamba ni lazima mtu asome mpaka awe ni alimu mkubwa, awe ni mwanawazuoni mkubwa. La, si hivyo. Elimu ya kiibada inayokusudiwa hapa ni ile elimu ambayo utatambua tu kwamba ibada unayoifanya ndiyo ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihitaji nifanye kwa njia hii. Yaani uwe na uhakika wa kwamba sala unayoisali mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo sala ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Kwa hivyo utaona ni elimu ndogo sana ambayo yatakiwa wewe Muislamu uwe nayo juu ya kutenda matendo ya kiibada, na wala si elimu kubwa. Lidhan, kwa hivyo ni lazima sisi tujitahidi sana kuyafanya matendo ya kiibada kwa njia iliyo sahihi, kwa kuitafuta elimu ambayo inaendana na utaratibu wa matendo ya kiibada. Wa hadhihi da'watun litafaquhi warisalati al-amaliya lilmarji'i alladhi yuqalliduhu warujui ila alkitabi almu'tabara. Lakini vile vile lazima kama wewe hautokuwa na uwezo na ukashindwa kabisa kuitafuta elimu namna ya kufanya ibada zako za kisheria kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, basi unashauriwa urudi kwa wanawazuoni ambao wewe unawakubali, ambao tunawaita ni marji. Rudi kwao na usome fatwa mbalimbali wanazozitoa kuhusiana. Lau wewe Muislamu ambaye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukafanya ibada zako miaka 1000, Bwana Mtume anasema thumma dhubiha kama yudhbahu alkabsh, kisha mja huyo wa Mwenyezi Mungu akachinjwa kama anavyochinjwa mnyama.
Thumma ata Allaha bibughdhina ahli albayt, kisha akatujia sisi, yani akamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa hawapendi wale alowachagua Mwenyezi Mungu waisimamie dini yake, yani ahlul bait. La radda Allaha alayhi amala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume anasema matendo yake yote atayarudisha, yani kwa maana ya kwamba yale matendo anayoyafanya ya kiibada Mwenyezi Mungu hatoyakubali matendo hayo. Kwa hivyo tizama namna Mwenyezi Mungu alivyoweka ibada zake zikawa na mahusiano na watu aliowachagua kusimamia dini, wale watu wa karibu wa nyumbani kwa Bwana Mtume ambao ndo haswa wa kusimamia sheria ya Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Watu hawa kama sisi hatutowapenda, tukawachukia, tukawasema vibaya, siku ya Kiyama tukimfikia Mwenyezi Mungu, matendo yetu yote tuliyoyafanya hayatokuwa na thamani mbele ya Mungu. Mwenyezi Mungu atayarudisha na atayakataa. Imam Abi Abdillahi alayhi salam anasema siku moja anatuhadithia, anasema abada Allaha hibrun min ahbari bani Israil, bwana mmoja miongoni mwa wakubwa wa Bani Israil wa kabila la Israil, anasema alimwabudu Mwenyezi Mungu bwana mmoja miongoni mwa mabwana wa Bani Israil, hatta sara mithla alkhilal, mpaka akanyong'onyea na akawa mwili wake hauna afya nzuri. Bwana mmoja katika Bani Israil alimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka afya yake ikawa ni dhaifu. Fa auha Allah azza wa jalla ila nabii zamanihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampelekea wahai mtume wa zama za huyo bwana alokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu sana katika Bani Israili. Mtume akamtuma malaika Jibril aende kwa huyo bwana aliyekuwa ni mcha Mungu sana katika kabila la Bani Israili. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibril akamwambia, nenda kwa mtume wa zama hiyo ya huyo bwana, wa kullahu, kisha mwambie huyo mtume wa zama hizo za huyo bwana aliyokuwa mcha Mungu, nenda mwambie wa izzati wa jalali wa jabaruti, nenda mwambie ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninaapa kwa utukufu wangu, ninaapa kwa nguvu nilizonazo mimi Mwenyezi Mungu, ninaapa kwa ushindi nilionao mimi Mwenyezi Mungu, lau annaka abadtani, lau kana kwamba wewe mtume wa zama hiyo utaniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tadhuba kama yadhubu al-ilya fil qidr, utaniabudu mimi mpaka ukawa kama kitu ambacho kimewekwa ndani ya chungu ambacho kimo ndani ya moto na kitu kile kikayeyuka. Yani ukaniabudu mimi Mungu mpaka ukayeyuka, ukawa tena si chochote. Ma qabiltu minka, sintokukubalia wewe ibada zako hizi, hata taatini min albabi alladhi amartuka, mpaka unijilie mimi katika mlango ambao mimi Mwenyezi Mungu ninakuamrisha. Yani maana yake ni nini? Wewe fanya ibada namna utakavyofanya, wewe swali namna utakavyoswali, omba dua namna utakavyoomba dua, lakini kama sala yako haiendani na anavyotaka anavyoamrisha Mwenyezi Mungu, kama dua yako unayoiomba haiendani na taratibu za Mungu anazozitaka, Basi ibada yako hiyo si chochote, wala dua yako hiyo si chochote mbele ya Mungu. Kwa hivyo tunachoamrishwa hapa ndugu zangu ni kwamba sisi tufanye ibada kwa namna anavyopenda Mwenyezi Mungu. Sisi tufanye ibada kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu na anavyotuamrisha. Kama tutafanya ibada kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu hapendi, basi hatuwezi kufaulu na kufikia hatua nzuri ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumeona namna tunavyoweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kama anavyotaka na anavyopenda na si tunavyopenda sisi. Lakini hebu tuiangalie ibada hii ya saum fi binai shakhsia, namna inavyomjenga na kumtengeneza mtu. Ibada ya saum huwa inamtengenezaje mtu akawa ni mtu, akawa ni mwanadamu kama wanadamu wa kawaida? Je, ibada yetu hii ya saum, namna tunavyofunga, hii funga tulionayo inatujengaje sisi tukawa ni wanadamu wa kawaida? Ndugu zangu, ibada hii ya saum yatahaqaqu al-insan an yas'ala, lazima mwanadamu ajiulize, limadha kullu hadhihi al-ahamiyati li shahri Ramadhan, kwa nini umuhimu wote huu na mambo yote haya tunayozungumza, kwa nini yamehimizwa, yamekuwa ni muhimu zaidi katika mwezi wa Ramadhan? Kwa nini wewe katika Ramadhan unaambiwa uombe sana dua? Kwa nini wewe katika Ramadhani unaambiwa uswali sana sala za wajib na sala za ziada, yani sala za sunna? Kwa nini? Wa hal hunaka fawaidun amaliyun tufidu linsan, je, kuna mambo ya kivitendo ambayo yanampa faida mwanadamu akifanya hivyo? Yani wewe ukiswali sana katika Ramadhani, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani, je, kuna faida zozote unazozipata za kukujenga wewe ukawa ni mwanadamu, ukawa ni binadamu wa kawaida? Zipo faida zozote ambazo tunazipata sisi kama Waislamu tunaofunga katika mwezi huu wa Ramadhani? Katika kujibu maswali haya ni lazima tuashirie mambo mawili. Katika kujibu maswali haya kwamba kwa nini watu wamehimizwa sana masuala mbalimbali ya kiibada katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Waislamu wamehimizwa sana kufanya ibada na dua mbalimbali katika Ramadhani? Je, kuna faida zozote anazozipata mwanadamu? Tunaashiria mambo mawili juu ya kujibu maswali yetu haya. Jambo la kwanza ambalo tunaliashiria ni kwamba anna sawma ibadatun diniyatin wajiba, kwamba ibada hii saumu tunayoifunga ni lazima tutambue ni ibada, tena ibada ambayo iko katika dini, na tena ibada ambayo ni ya lazima. Ni lazima utambue kufunga ni ibada ya wajib, ibada ambayo faradhallahu ta'ala ala kulli muslimin wa ala almuslim an yumarisaha imtithalan liamri llahi duna tawaqqufin au i'tirad. Lakini pia ni lazima Muislamu atambue kwamba ibada hii ni wajib, ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameilazimisha kwa kila Muislamu, na ni lazima juu ya kila Muislamu aifanye ibada hii Kwa kutekeleza amri za Mungu pasina ya kusitasita juu ya utekelezaji wa amri hii. Yaani ibada ya saum ni ibada ya kidini ambayo ni lazima kwa kila Muislamu aifanye, na ni lazima kwa kila Muislamu afuate maamrisho yote ndani ya ibada hii pasina ya kusitasita. Lazima utambue hivyo. Lakini pia ni lazima anna Allah tabaraka wa taala lam yulzim ibadahu bisawmi abatha. Ni lazima utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakulazimisha wewe kufanya ibada ya kufunga bure bure. Yeye Mungu amekuumba na anatambua matendo ambayo ukiyafanya hautoyafanya bure, yana faida zake. Kwa hivyo wewe Muislamu tambua ya kwamba ibada hii ya saum ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu hakuileta abathan, bure bure. Fa fi saum fawaidun ruhiyya wa tarbawiyya wa ijtimaiya wa sihhiya. Tizama faida ya ibada hiyo. Katika ibada ya saum kuna faida za kiroho, yani nafsi inafaidika na faida hizo. Kuna faida za kimalezi, yani namna hata ya kulea jamii iliyokuzunguka kwa kutumia ibada ya saum. Lakini pia kuna faida ya kijamii, jamii inayotuzunguka sisi tunaofunga inafaidikaje na ibada hii ya saum? Utaona na unaweza ukasema ukajiuliza maswali yafuatayo ya kwamba hivi nafsi yangu mimi nikifunga inafaidika na nini? Wewe na watoto wako na majirani zako na watu wengine wa aina nyingi wanafaidikaje na ibada hii ya saumu? Lakini jamii inayokuzunguka wewe inafaidikaje na ibada hii ya saumu? Lakini pia tumeambiwa kuna faida ya kiafya inayopatikana katika ibada hii ya saumu. Ndugu zangu, ukitizama matendo ya kiibada yanayofanyika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, miongoni mwa funga na mambo mengine, utawaona Waislamu katika maeneo yao wanapofanya ibada zao, wanazifanya ibada kwa njia ya wazi sana, njia ambayo hata wale ambao si wahusika wa ibada hizo wanajifunza namna ya hawa Waislamu wanavyofanya ibada zao. Kwa hiyo hata wale ambao si Waislamu, ukimuuliza Waislamu wanafanyaje ibada zao katika Ramadhan, anaweza akakujibu kwa sababu anafahamu na anaona namna Waislamu wanavyofanya ibada zao kiuwazi zaidi. Lakini pia si hilo tu, utaona namna hawa wanaofanya ibada hii ya kufunga unapofika muda wa futari, namna wanavyokaa pamoja, namna wanavyokula pamoja, namna wanavyooneana huruma katika ulaji wao ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Sasa wasiokuwa wahusika wa ibada hii ya Ramadhani wanaona namna watu wanavyohurumiana katika vyakula, wanaona namna watu wanavyotendeana mambo mazuri katika ulaji wao, wanajifunza ya kwamba kumbe Ramadhani ni kupendana, kumbe Ramadhani ni kukaa pamoja, kumbe Ramadhani ni kula pamoja. Na watu wanaokula pamoja ni kwamba ni watu ambao katika maisha yao wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo, ndio maana wanakaa pamoja. Kwa hivyo mafunzo haya yanawafikia watu kwa njia ya vitendo zaidi na sio kwa njia ya maneno. Lakini tukaja tukaashiria namna gani funga hizi zinawapa manufaa na zinawapa faida wale ambao wanafunga katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tukiitizama ibada ya saum kwa upande wa jamii, fawaidu ijtimaiya, faida za kijamii ambazo jamii inafaidika nazo ni kwamba tadhharu biamrain, faida za kijamii zinadhihirika katika upande wa aina mbili. Kwanza kabisa, jamii inahisi alamu alfuqara, jamii inakuwa na hisia ya kwamba wasiojiweza katika mwezi huu wanasaidiwa. Yaani katika mwezi huu wa Ramadhan wale watu ambao hawajiwezi wanapata msaada mkubwa sana, ni tofauti kabisa na miezi mingine. Hii ni moja ya faida ya kijamii ambayo inapatikana katika mwezi huu wa Ramadhan. Imam Al-Baqir alayhi salam anasema katika moja ya riwaya yake, anasema faradhallahu siyam, Mwenyezi Mungu ameifaradhisha ibada hii ya saum, liyajida al-ghaniyu madhadha al-ju', ili aweze kupata tajiri ule usumbufu wa njaa. Tajiri akipata usumbufu wa njaa katika mwili wake, bas fayahanu ala alfaqir, atakuwa na huruma ya kumhurumia yule asiyejiweza. Kwa hivyo ibada hii ya saum imeletwa maksudi kwa ajili ya kumfanya yule anayejiweza aweze kuwa na huruma juu ya yule mtu ambaye hajiwezi. Ndiyo malengo ya ibada hii ya saum, ndiyo maana ikawekwa ibada hii ya saum. Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam naye pia anasema innama faradha Allahu ta'ala siyam, Mwenyezi Mungu ameilazimisha, ameifaradhisha ibada hii ya saum, liyastawiya bihi alghaniyu walfaqir, ili wawe sawasawa wale wanaojiweza na wale wasiojiweza, wawe sawasawa. Kwa hivyo haya ndio malengo ya ibada hii ya saum katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ambao kila Muislamu ameshikamana na ibada hii. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza maneno haya na mazungumzo haya tuliyoyasema hapa, tuje kwa upande wa baadhi ya maswali ambayo yanatatiza sana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zipo baadhi ya hukumu mbalimbali ambazo Muislamu ni lazima azielewe katika kipindi hiki. Sasa kuna swali moja ambalo linasema hivi: swaimun fi shahri Ramadhani almubaraka, mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani anayefunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fi baladin ghairi islami, katika nchi ambayo si ya Kiislamu, kama nchi yetu hii ya Tanzania ni nchi ambayo si ya dini, haina dini maalum, sio nchi ambayo inaongozwa kwa sheria za dini. Sasa yule mfungaji anayefunga akiwa katika nchi kama hizi, hal yahiqu lahu it'amu ghairi almuslimina at'ama, je, anaweza kumfuturisha mtu ambaye si Muislamu? Yawezekana swali hili tunajiuliza sana sisi Waislamu kwamba wewe umefunga na mji unaoishi si mji wa Kiislamu, je, unaweza ukamfuturisha ukaandaa futari yako nzuri kisha ukamuita mtu ambaye si Muislamu ukala naye? Inaruhusiwa hiyo? Hili ni swali muhimu sana, Waislamu lazima walitambue hili.
Wapo baadhi ya watu ambao hawafahamu sheria za dini vizuri, huwa wanafanya mambo ambayo kwa hakika yanakuwa si mazuri na hayaleti usawa katika maisha ya watu. Sasa jibu letu ni kwamba la mani'a minhu fi haddi dhatihi, hakuna kizuizi wala hakuna sheria ambayo inakukataza wewe Muislamu kumkaribisha asiyekuwa Muislamu katika futari yako unayoiandaa katika mwezi wa Ramadhani. Nchi unayoishi si nchi ya dini, hakuna sheria ya dini katika nchi hii ambayo inaongoza wananchi wake, bali kila mtu ana dini yake na ana sheria kulingana na kitabu anachokifuata. Sasa hakuna kizuizi wewe Muislamu ukakaa na asiyekuwa Muislamu mkala meza moja, hakuna sheria inayokuzuia hivyo. Kwa hivyo Waislamu tuwe karibu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kipindi hiki cha Ramadhan, na insha Allah hilo litakuwa ni sababu ya wao kuupenda Uislamu, itakuwa ni sababu ya wao kuwa karibu na watu wenye dini ya Uislamu, na hatimaye tukawa na mahusiano mazuri katika maisha yetu. Lakini swali la pili linasema ya kwamba hukmun man ta'ammada al-iftar fi shahri ramadhana ala ma'siyah an yajma'a baina al-kaffarat al-thalatha inda qismin min al-ulama. Hukumu ya mtu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wakati wa kufuturu akafuturu kwa kitu ambacho ni haramu, mfano akanywa pombe, mfano akala kitu ambacho si halali, yani ikawa ndo futari yake. Katika hukumu za wanazuoni wanasema huyu mtu ambaye amefunga mchana wa Ramadhani, wakati wa kufuturu akafuturu kitu ambacho ni haramu, ni kibaya ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha, huyu mtu ana adhabu za aina tatu. Kwanza atalipa ile siku aloifunga, atalipa funga yake, yani ile funga aloifunga haitohesabiwa mbele ya Mungu, lakini atawalisha maskini, lakini pia atawaacha huru watumwa kama zama hiyo anayoishi kuna watumwa, atawaacha huru. Ndiyo hukumu ya wanazuoni. Fakaifa yafalu dhalika fi asrina alhadir ma istihalati itqi raqaba haithu la raqa fi yawmina hadha wala ubudiyya. Sasa katika zama zetu hizi hakuna mateka, nchi yetu hii haina mateka. Sasa je, huyu alofuturu kwa kitu ambacho ni haramu, amefunga, amefanya ibada vizuri ya funga, lakini wakati wa kufuturu akachukua mambo ambayo hayaruhusiwi na Mungu akala akayatumia. Na katika zama zetu hizi hakuna mateka, hakuna watu waliotekwa vitani wakaletwa katika majumba yetu, hakuna. Je, mtu huyu atafanyaje? Ndugu zangu, sheria inatuambia hivi ya kwamba yaskutu al-itqu ma'a ta'adhurihi, lilela ile hukumu ya kuacha huru mateka, yani yeye hatowajibikiwa na hilo, lakini atafanya mambo mawili, faini yake na kafara yake ataifanya katika vitu viwili. Kwanza atalipa funga ile, lakini pia atawalisha maskini. Atafunga miezi miwili mfululizo Na atawalisha maskini 60 kwa kila siku. Hiyo ndio faini ambayo ataipata mtu ambaye amefunga lakini futari yake ikawa ni pombe, futari yake ikawa ni nyama ya nguruwe, futari yake ikawa ni kufanya zinaa, futari yake ikawa ni kuvuta sigara. Hiyo itakuwa ndiyo kafara yake. Ndugu zangu, tujitahidi sana kufanya ibada zetu ziwe ni ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazihitaji ili tuweze kufikia malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu saumu na ibada ya mtu ni taamudul akli wa shurbi, ni wewe kufanya maksudi kula na kunywa. Hili ndio jambo ambalo linamharibia mtu ibada yake ya funga haraka sana. Maksudi wewe ukajificha chumbani na ukachukua maji ukanywa, maksudi wewe ukajificha na ukachukua chakula ukala, saumu yako inaharibika. Sasa tunaambiwa falau akala saimu au shariba nasiyan annahu saim, lau mtu akala, yule alofunga akala au akanywa hali ya kuwa amesahau kama ni Ramadhan, akachukua maji akanywa, akachukua chakula akala, na sio maksudi, sheria inamwambia swaha saumuhu wala shay'a alayhi, saumu yake iko sahihi. Akikumbuka kwamba yeye amefunga, basi kuanzia pale asiendelee tena kula wala asiendelee tena kunywa, kwa sababu tayari ameshakumbuka. Kwa hivyo kula na kunywa maksudi mchana wa Ramadhan, ibada yako imeharibika. Lakini kula na kunywa ukiwa umesahau katika mwezi wa Ramadhan, basi pale utakapokumbuka ibada yako iko pale pale, na endelea kujizuia na mambo mengine ambayo yanaharibu saum, na ibada yako itakuwa ni sahihi kabisa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuendelee kufuatilia mazungumzo haya juu ya kuboresha ibada zetu na kufanya ibada zetu Mwenyezi Mungu azikubali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ili basi katika maisha yetu ya baadaye tutakapoonana na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu aweze kutulipa malipo ambayo ni mazuri zaidi insha Allah. Basi kwa haya machache tuliyoyazungumza leo tuishie hapa, na tutaendelea tena na darsa zetu kesho baada ya salatu al-asr. Tunakuombeni sana tuendelee kufuatilia mazungumzo haya, kwani mazungumzo haya ni sababu ya wewe kuwa ni mtu mwema hapa duniani na kesho akhera, lakini pia ni sababu ya wewe kuishi na kuwa na mahusiano mazuri na watu wote bila kujali dini zao, bila kujali jinsia zao, na hatimaye ukawa ni mtu mwema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahla, tudhillu biha an-nifaqa wa ahla, tajaluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik, wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma arraftana min al-haqqi fahammilna, wa ma qasirna anhu faballighna, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, tunashukuruni sana insha Allah.